Kwa majina kama Stalin, mimi nimekuja leo hivi. Nataka kuambia watu wetu wa Western na wa Kenya, Kenya mzima. Sasa hivi tumebakisha miaka 2 tuingie kwa uchaguzi wa 2027. Na ukikuja kufuatilia saa hii, tumeona last year Ruto amekuwa ametembea huko Nyanza, akielekea Nyanza kila siku. Akienda Nyanza na Raila Amolo Odinga. Akazunguka Nyanza, akazunguka Nyanza. Saa hii, hii mwaka ameamua anaenda Western. Western ndiye anazunguka sana. Juzi alikuwa Bungoma kwa matanga ya baba mama Wetangula. Akatoka huko, tumemwona saa hii, ilikuwa juzi, tukamwona ako wapi, ako nini, ako Kakamega County, Mumias, akizindua maneno na hiyo kampuni ya Mumias. Saa hii ndio huyo ako nini, Budalangi, kule Busia, sehemu za Budalangi, anazindua na maneno sijui na mafuriko sijui na nini. Mimi nataka kuongea hivi. Nataka kuongea hivi. Juu saa hii kuna game yenye nataka kuchezewa, na ikifika 2027, huyu mtu anatafuta kura. Hii vitu yenye ndio inatangazwa Western, ati huyu mtu anazindua vitu, si kuzindua. Huyu mtu amekuja kutafuta njia ya kutafuta kura pale Western. Na mimi nataka kuambia Waluhya hivi. Hii mchezo ya viongozi kukuja, ikifika, ikikaribia mwaka, ikikaribia imebaki miaka 2, na kiongozi anakuja kuanza kuwadanganya, ndio achukue kiti Western, apate kura za Western. Western tuko around 400. Tuko karibu 4 million. Hizo tu ni kura tukipiga tu peke yake zimetosha president kukaa kwa kiti. Sasa unaona anatembea Western. Anatembea Western akizindua miradi, akizindua miradi. Kama Mumias Sugar, mbona hii Mumias Sugar akiingia kwa kiti, mbona hakuizindua? Amengoja imefika hii mwaka ndiye anakuja kuzindua hiyo Mumias Sugar. Alafu napata Waluhya anapiga makofi, wanasema eh, alafu tena anatumia ile Kiswahili nyingine ati ni peko kupima Waluhya akili, kujua Waluhya ni watu wajinga. Ametembea Nyanza akajua Nyanza vizuri. Amejua Nyanza waweza kumpatia kura. Nyanza wapigange kura. Ndio kwa sababu ameamua acha niende Western. Ndio akijua Western akishika kama Kakamega, ameshatoa kura huko. Na mwenye amemtuma si mwingine, ni Raila Amolo Odinga. Ndio amemwambia akuje Western. Huko ndio wanajua wanapiganga kura. Sasa saa hii unaona halali State House. Yeye kazi yake analala wapi? Analala Western. Vitu zake mingi anafanya Western. Akiamuka ni Western. Akiamuka ni Western. Sasa hii Western ndio imekuwa sasa shimo ya president kucampaign. Ameacha hizi vitu zingine zote, sasa analala Western. Mimi nataka kuambia viongozi wa Western, wale wenye wako kwa serikali, hiyo game yenye mnacheza, Mudavadi, Wetangula, na huyo tumbo kubwa huyu mwingine anaitwanga nani, Atwoli. Wacha nimwambie. Mwambie akuje azindue hizo miradi zifanye kazi, lakini kura naye atakujia kuonea wapi sasa? Kama ni anataka kufanya hizo miradi, hizo atafanya. Lakini kura naye asahau na Western. Na kuna kabila moja tu hapa Western wenye wanabebanga sisi wajinga. Hao watu wenye wanatoka Bungoma hao ndio wanatuleteanga hii shida yote. Sasa hii rais, baada ya afanyia watu kazi, yeye sasa anaanza kulala Western. Kila siku analala Western. Amesahau na Nyanza, saa hii sasa ni Western. Ndio huko mahali analala saa hii. Anafanya vitu zake Western. Akiwaambia tunafanya hivi, wanainua mikono. Kama hii ya juzi. Mimi nashukuru Mheshimiwa Peter Salasya. Unajua mwanaume ndio ule unaambia mtu ukweli pale hapo na hapo, kuliko kuja kujificha. Wewe unakuja unaongea kando kama ule mtu hayuko. Wewe unaongea, mwambie saa hiyo. Akaa akijua huko ni kubaya. Wewe utapatiwaje kura na wewe mwenyewe hutaki kufanyia watu wa Kenya kazi? Wewe unataka kupiga kura. Wewe unataka kura, lakini hutaki kufanyia Wakenya kazi. Saa hii ukiangalia maneno na SHA, saa hii SHA haifanyi kazi. Kuna venye inafanya kazi, lakini haifanyi kazi vile NHIF ilikuwa inafanya kazi. SHA haifanyi hizo kazi. Ukuje Maneno na nini? Na hizi, tuseme mpaka ni education iko chini, haiko juu. Wanafunzi wamefungua shule juzi, tumeona wamefungua shule, wameanza kufukuzwa. Serikali inasema iko, inafanya kazi. Ukikuja watu wamelala mahospitalini, hawafanyi kazi. Nini, madaktari wameshindwa. Hii SHA watafanya aje nayo ifanye kazi? Hiyo system haiwezi. Ukikuja ukienda pale Kenyatta, unasikia rais wetu, wewe ni mgonjwa, lakini wewe umepelekwa pale Kenyatta Hospital, unasikia wewe ni mgonjwa. Mgonjwa mmoja inapatikana, serikali anakata kwa mgonjwa 50 bob. Na hiyo pesa inaenda kwa akaunti ya nani? Inaenda kwa akaunti ya president. Ukiuliza nurse, hii pesa 50 bob inaenda wapi? Anakuambia hii inaenda kwa akaunti ya president. 50 bob. Na wewe ni mgonjwa. Mtu anakutoza ushuru ukiwa mgonjwa. Anachukua 50 bob kwako. Na je, ukikufa, mochari atakuwa anachukua pesa ngapi? Kama 50 bob ndio president anachukua kwa kila mgonjwa pale Kenyatta. Na je, ukikufa? Mimi nataka kuambia hivi, Mr. Ruto. Tunajua saa hii wewe unafanya kazi ya kutembea pale Western. Unatembea pale Western ukifanya kazi. Lakini maswali yangu ni moja. SHA inafanya kazi gani? Ukienda education imecollapse. Ukienda insecurity imecollapse. Saa hii unapata president ako pale, ako Western. Juzi umeona pale Narok, Wamasai wanaandamana mpaka wanakata polisi mkono, wanaenda naye na wanaenda na bunduki. Unapata CS Interior anachukua nini? Yeye anachukua na maaskari wanaenda Haiti. Mnapeleka security Haiti, lakini Kenya kwenyewe security hakuna. Na president sahii ana launch vitu zake Western. Sahii akiamuka anaambiwa tu hiyo 4 million ya Western isilale, anaamuka. Hiyo 4 million ya Western isilale, anaamuka. Juu anajua pale Western watu wanazaana usiku na mchana. 4 million imelala pale. Akiachana na hiyo 4 million, hakuna. Na mimi nauliza watu wa Western, my friends. Nawauliza hivi viongozi. Mko na CS wangapi Western? Kwa serikali ya Ruto mko na CS wangapi? Wenye sahii Western mnaweza jivunia, msipokuwa mnadanganywa ati mnatengenezewa hii na hii. Mko na CS wangapi? Ukuja na Ababu Namwamba, alikuwa mtu wa sports. Na alikuwa anajua kazi ya sports ni nini, akatolewa. Wakachukua mtu mwingine wakaweka pale. Nakhumicha akatolewa. Wakakuja wakachukua sijui Kibora, sijui nani. Mwenye hajui chochote. Akatolewa pia yeye kama Nakhumicha. Akawekwa pale. Sisi Western tuko na CS wangapi? Ukikuja nani, Wycliffe Ambetsa Oparanya akapatiwa ya kudai Hustler Fund. Nyinyi ndio mnajivunia sisi Western, tunaweza jivunia tuko kwa serikali. Wale wenye wako kwa serikali kama Mudavadi, akina Wetangula, wale walienda pale kwa interest yao. Lakini sisi Western, share yetu iko wapi? Sisi hatuna share kwa serikali. Serikali ni kutudanganya. Juu akijua vizuri pale Nyanza, ametembea Nyanza, ametembea Nyanza. Akawatengea kila kitu. Sasa akaamua sasa ni heri. Sasa nimeona Nyanza ni wale watu naweza weka kwa akili wakose kunipigia kura. Sasa wacha nianze kulala Western. Akiamuka asubuhi anauliza Rachel, "Nataka niende Western." Akiamuka asubuhi anagonga Rachel, "Nataka kwenda kulala Western." Sasa hii kampeni mingi rais wetu anafanya ni Western. Kudanganya Waluhya, juu anajua Waluhya sisi vizuri. Kura tuko nazo, lakini umoja hatuna. Hiyo ndio kitu naambia watu wa Western. Kura tuko nayo, lakini shida ni moja. Hatuna umoja. Tumekuwa na mtu alikuwa anaitwa nani? Tumekuwa na Natembeya. Natembeya wakaanza kutisha, kutisha, kutisha. Wakisema Natembeya ati anataka kusimama president. Natembeya mwenyewe hakuwa amesema. Sasa saa hii Ruto ameshajua vizuri. Juu Natembeya saa hii anataka, Natembeya na Omtatah wameamua wanataka kusimama kama president, ameamua wacha sasa nianze kuvuruga Western. Mimi kama Mluhya, nataka kuambia Waluhya, esie shinga no Muluhya, esie shinga no Muluhya. Lekha akili tsibukulungwa nende viongozi. Viongozi wa Western walaelewanga tawe. Juzi nimeona Mtu amekuja kuzindua miradi ya nini ya kampuni ya Mumias, tena anataka kuanza kusomea wa nini? Kusomea waheshimiwa wetu. Anakuja anasomea, akikuja anasomea Khalwale. Akikuja anataka kusomea nani? Peter Salasya. Na anatafuta kura pale Western. Mimi naambia Wakenya, Waluhya wa Western, bwana, huyu mtu anawapima akili. Anawapima akili. Hii Mumias imeanguka, nani alikuwa kwa kiti hii Mumias ikianguka? Kutoka 2013 Mumias ikaanza kuporomoka. Amekuja mwenyewe kikampeni, hakuzifungua hiyo Mumias. Amekuja kufungua baadaye Mumias. Then saa hii ndiye anatembea sasa, ameona nikienda pale Western nitasaidika. Juu ameona nini Mount Kenya waweze wakampatia kura kwa saa hii. Sasa ameona acha atembee sasa Western. Alafu napata wajinga, Ruto anaongea wanapiga makofi kule Western. Ruto anaongea, hata Ruto akiwatusi umbwa wanapiga makofi. My friend, wacha niwaambie, mimi si kama wale wenye nimeona saa hii wamenunuliwa wamewekwa kwa mfuko. Ati sasa saa hii ndio wanataka wakuwa wanatetea serikali. My friend, serikali kuitetea ni kazi ngumu. Ni kazi ngumu. Utatetea utapatiwa hata hiyo 100. Lakini kutetea serikali ni kazi ngumu. Si hakuna, wewe unajua saa hii vijana wanahangaika, wamama wanahangaika. Unapata mtu ameenda kukaa paka kwa plot mahali, kwa estate mahali, anangoja kazi, anakosa kazi. Alafu mtu anakuja, ati Ruto amesimama pale, mtu anapiga makofi. Ati Ruto anaongea, ati nitawajengea hii, ati hii Mumias. Unikuulize hii bodi ya Mumias, nani alikuwa amesimamia before? Na ikakulwa hivyo. Ukienda sasa nini? Ukienda industry nini? Industry area ya nini? Ya nini? Ya Bungoma. Hii Nzoia Sugar. Nani walikuwa pale? Nao mataikuni ikaenda hivyo. Then saa hii unapata Mluhya ati mtu anapiga makofi na anaona tu vizuri hii pesa anakuja kukula ni pesa bure. Ukiona hii mbolea yenye amesema atakuja kupatiana, jiulize hii mbolea ya mahindi ilikuja ikapatikana, si mbolea, ni mawe. Ni nini? Ni manyoya ni sasa kwa miwa. Hii mbolea mna tunaambiwa watu wa Western. Hii mbolea itakuwa ni mbolea gani hiyo? Ni unapata Mluhya watu, si watu waje niachane na Waluhya. Watu. Ati mtu anawaambia kitu anawatengea. Nyinyi mnapiga makofi. Mko serious? Hii kazi yenu kupiga tu makofi. Mnadanganya, mnapiga makofi. Mnatusiwa, mnapiga makofi. Mnaambiwa hivi, mnapiga makofi. Sasa sisi, by the way, sisi wa Kenya tumekosa hata mwelekeo. Leo hii mtu ameshatoka pale, unaanza kuongea huyo mtu ni mubaya. Akisharudi unaona ni wa muhimu. Mimi nilipigia Ruto kura, si uongo. Na nikajua Ruto kwa hii serikali ya Uhuru alikuwa ameiba, ametosheka. Sasa hii anakuja kufanya maneno itakuwa tu nywe. Kumbe ni alikuwa anakuja kukamilisha. Alikuwa amekuja mission. Then saa hii watu mnafurahia. Mimi Western nauliza watu wa Western, unapata mwalimu pale Western, mwalimu wa ushago anakatwa affordable house na aishi Nairobi. Mwalimu wa ushago anakatwa affordable house na aishi Nairobi. Wewe unakuja saa hii unaambiwa NSSF ukiwa unalipwa kama unakatwa 1000 unakatwa 2000. Kama ni 4000, 2000 unakatwa 4000. Hiyo pesa inaenda wapi? Ndio hivi vitu watu waangalie saa hii. Muangalie vitu kama hizo. NSSF wewe unakatwa 4000, ukuwa unakatwa 4000. Hiyo ya pesa ya uzee na ifaidi hata ule mwenye aliretire. Inafaidi mtu binafsi. Alafu mtu anakuja mahali hapa anawadanganya. Jameni. Kwani hii serikali kazi yake ni gani? Hii serikali kazi yake ni gani? Mimi nauliza. President huyu ako kila mahali, anazunguka. Si kwa uongo, anazunguka kila mahali. Lakini ukifuatilia vizuri, hakuna kitu huyu mtu anafanya. Sasa hii mtu ana retire, hakuna kitu anapata. Sasa hii mtu akikwambia sasa hii serikali imeongeza, unakata NSSF inaongeza aje na ni pesa yako? Hiyo 200 yenye ulikuwa unakatwa, kampuni inakuongeza 200, inakuwa 400. Sasa hii nikuulize, iko haja gani serikali iko tena inakuongeza ukatwe pesa? Wewe unakufa unaacha pesa. Hakuna mtu ataenda kucomplain ile pesa ya uzee. Unaambiwa tena unaongezewa tena pesa ingine juu. Unaamka asubuhi unaenda kazi, huku unakatwa pesa yenye hata wewe mwenyewe hautaiona. Nikuulize sasa hii mtu mwenye ameretire tu juzi, Kwa kampuni. Sasa aenda kilema anataka ile pesa yake ya uzee. Atapata hiyo pesa? Alafu bado inaendelea kuongezeka. Kumaanisha vile miaka inasonga ndio wazee pesa zao zinaendelea kuongeza. Yaani mtu anang'ang'ana anafanya kazi, anafanya kazi, unasikia mtu amekaa tu mahali kuongezanga pesa, kuongeza pesa. Huyu mtu akishakufa, hiyo pesa ikuwa imeenda hivi, imeenda kwa mfuko ya mtu mwingine. Alafu Wakenya wanataka kuona hiyo, wanataka kuona huyu mtu wanampigia tu makofi. Sasa hii wewe unakuwa mgonjwa. Ile serikali ya Uhuru at least, hata kama unga ilikuwa juu, ilikuwa at least. Mimi naangalia kitu ya uzee. Hii pesa ya uzee. Hata ule askari mwenye anaenda kuretire anaongezewa pesa. Ule mwalimu anaenda kuretire pesa inaongezewa. Then unasikia kwa hii pesa ukienda kuwithdraw ukiwa mzee, tena serikali inafaa ikate pale, utabaki na nini? Alafu mtu anazunguka wewe sana akidanganya watu. Alafu Waluhya wetu ni kubeba mikono na kusema hey, hii iko sawa, iko sawa, iko sawa, iko sawa. Yaani sijui ni my friend, tulirogwa na nani Waluhya? Western tulirogwa na nani? Ndipo mtu anafanya hizi vitu zote. Kitu ya kwanza, sisi Western hatuna share kwa serikali. Kitu ya pili, sasa hii NSSF ndio hiyo watu wameongezewa. Ukuje SHA ndio hiyo. Ukuje payslip. Ndio unakuja unafika kwa mshahara, hauna kitu. Hata ukifika kwa ploti kwa landlord, inaonekana hata inakuwa ni aibu kuambia landlord, sijapata mshahara. Hani umeogopa. SHA ndio hiyo, SHA unakatwa SHA. Unakatwa affordable house. Unakuja unakatwa nini? NSSF imekuwa double. 1000, 2000. Ndio hiyo rent. Unasikia malandlord wanakujiwa. Malandlord sasa hilo wanakujiwa. Kwa kuwa wanakatwa pesa ya nini? Wewe pia landlord anakuja anakuangalia wewe. Kama ulikuwa unalipa 3000 nyumba, anakuja anakuambia sasa utakuwa unalipa 4000. Hiyo 4000, ongeza sasa hiyo 4000. Serikali inataka kwa landlord pesa. Na yeye pia landlord anakuja anataka kuongeza pesa, aongeze pia yeye rent. Ukuje NSSF ndio hiyo. Ulikuwa unakatwa 1000, sasa unakatwa 2000. Ukuje SHA ndio hiyo, unakatwa pesa na hii pesa yenyewe huoni. Ukuje nini affordable house unakatwa pesa, nyumba yenyewe utapata siku gani? Alafu unatuambia ati sasa hii ati serikali inafanya serikali ati Ruto anajaribu kuinua uchumi. Uchumi gani? Uchumi gani? Mtu anataka anapiga hesabu nyumba ya Kenyatta, nyumba ya Moi, nyumba ya nani Oginga Odinga, anataka jiongeze pale, haonekani sasa yeye ndio tajiri kuliko wengine. Alafu mtu anatembea Western, hata anazindua miradi. Miradi gani? My friend wa Kenya, tumieni akili, mtumie akili. Msipotumia akili, mjiulize mbona Ruto sasa hatembei sana, akizunguka akienda US vile alikuwa anaenda, hatembei. Lakini hapa amekuja kuchukua vitu kukuwa rahisi. Yeye anachukulia kitu ikikuwa rahisi, na Wakenya wanaona kama hii kitu iko rahisi, na hii kitu ni ngumu. Serikali yeye Ruto anaona vitu zenye anafanya ni rahisi, lakini ukiangalia ni ngumu. Mimi nashindwa wale watu wenye wanaenda kuretire kama watakatwa hiyo pesa, alafu watu huko Western waulize mbona umeongeza NSSF kutoka 1000 imekuja mpaka 2000? Waulize kitu kama hiyo. Ndio amesema anakujia ma landlord. Sasa sema malandlord, yani serikali inakata mpaka inakuja inafika mahali ameamua sasa ni kuingia kwa malandlord. Landlord akatwe pesa na landlord akukujie, nimeongeza nyumba. Alafu unapata ati anaenda mahali watu wanapiga makofi. Nyinyi ni wajinga kama kondoo. Mimi naambia wale watu wenye wanapiga makofi, nyinyi ni wajinga kama kondoo. Hakuna haja vile mtu anaweza kuwa anakuja ana round off. Ana round off. Yeye anakuja SHA ameongeza, NSSF ameongeza, anakuja anataka kukutana na malandlord, anataka kuwanyoa, arudi anyoe malandlord, malandlord nao wakuja wakutane na wewe. Wakuja wakuambie sasa nyumba kutoka 2000 imekuja imekuwa 3000. Alafu unapata huyu mtu anaenda mahali wanampigia makofi. Wewe unafanya kazi, unang'ang'ana na kazi. Mwana mahali Ruto amefika ameanza kufanya hizi vitu. Wacha nikwambie, hata kama unafanya kazi jua kali, Ruto atakufuatilia vizuri. Utakuwa hata unatoka mjengo hivi unapata kanjo imesimama hapo. Si umetoka kazi, ushuru inaenda wapi? Hujui mahali inaenda. Alafu unapata mtu ako Western pale anaendelea kucampaign akikinyanyasa Wakenya. Alafu uongei.
Hata ukiongea unashtukia, unashtukia sijui gani, unashtukia unashikwa, unaenda unanyongwa, unashtukia sijui unafanya nini. My friend, heri tuongee ukweli kuliko kuongea uongo. Mimi hata nikichukua tu hii nini, naweza ongelea hii mpaka 1 hour, nichape 1 hour na nitoke niende. Lakini niambie Wakenya wakae wakijua. Sasa hii Kenya kumekaa ni mahali tumefika, Kenya si Kenya. Kenya imekuwa kama ni Kenya ingine tofauti. Sasa hii hata ukiangalia, mimi nikisema saa hii, mpaka generation yenye tuko saa hii, unaona hata mwanaume tu peke yake akiona tu mwanamke tu anamsalimia, anafikiria anamtaka juu maisha ni ya Ruto. Hata tu mtu akusalimie tu uone dema anakusalimia, unaogopa. Juu maisha imekuwa ngumu kuliko hata ile maisha ya Uhuru. Alafu nakuja kuniambia serikali, mimi sikatai, lakini kitu najiuliza ni moja, kwa wazee unakuja unaongeza aje pesa ya wazee? Hiyo ndio kitu inaniuma saa hii. Mtu anastruggle anafanya kwa kampuni kazi, unakuja unaambia kutoka 1000 unakuja unaambiwa ni 2000. Hiyo pesa utaipata siku gani? Halafu mtu anatoka, mtu wenyewe anatoka anaenda anafanya kazi asubuhi. Hati watu kama hao tusiongee, hati tukiongea hati serikali inakuja. Mimi nauliza swali ni moja, inakuwaje? Na tena ule mtu anafanya kazi ni mtu mwenye unajiuliza hii kazi anafanya, unajua anafanya mwindi anampitia shida. Wewe pia serikali umengoja kumpitisha shida, tena atoke pale akuje landlord amekutana na landlord ampitie shida. Mpaka imefika mahali hata kuoa watu wamekataa kuoa, wacha tukae single. Wanawake waendelee kuongezeka, wanaume waendelee kureduce. Hiyo ndio kitu sasa iko. Hiyo ndio kitu mimi naweza ongea.